Kajala, mambo vipi dada? Mzima. Ameshindwa kuzungumza kwa sababu huenda kwa tukio ambalo limeendelea hapa muda mchache kwa Harmonize, na nilitaka kupiga naye story lakini amesema kwamba hayuko sawa. Sitakuletea kile ambacho kinaendelea, lakini kama tunavyoona bado akiendelea kupiga photos yote hapa, anapiga picha na watu mbalimbali, lakini nikasema si mbaya.
Labda pengine unahisi kwa sababu gani amekataa kufanya mahojiano? Kwa hiyo unavyoona
Nadhani ile hali ya Harmonize kufika hapa bila kumsalimia hakutegemea, imemsurprise sana leo.
hakutegemea, imekuwa kama ni surprise. Kwa hiyo amekuwa kama yani ameduaa hivi.
Yes, na nadhani kama ulimuona pale mwanzo alikuwa amesimama na muangalia tu. Hebu nimfuate kwa mara ya pili, ngoja nimfuate kwa mara ya pili tena niweze kuomba, kwa sababu unajua kazi yetu ni ngumu sana. Kwa hiyo namfuata kwa awamu ya pili tena nione kama anaweza akanibariki interview, kwa sababu kwa mara ya kwanza amekataa. Harmonize ameweza kufika hapa Ocean Road, lakini kikubwa ambacho kimetufurahisha zaidi baada ya kumwona mama yake na Paula, alivyomwona bwana hake Harmonize amefurahi sana. Angalia kitu ambacho kinaendelea hapa bwana Ocean Road. Tunajua tumekuja kuwapa moyo na matumaini wagonjwa ambao wamepata na matatizo ya saratani, lakini kikubwa tunaendelea kudumisha kile ambacho Watanzania tuko nacho. Lamata leo ametukutanisha hapa, lakini kama tunavyoona watu ni wengi ambao wameweza kufika Jua Kali, lakini kitu ambacho kimesurprise leo ni kufika kwa Harmonize hapa. Watu wengi walikuwa hawatarajii kabisa kama Harmonize anaweza akatokea, lakini tunaona kitu ambacho watu wengi kimewashangaza baada ya Harmonize kufika hapa. Mama Paula yeye kama alikuwa hana time na Harmonize na alikuwa mbali kabisa na Harmonize. Kama sasa hivi tunaona baada ya Harmonize kuondoka akienjoy mziki. Kajala tunavyomuona hapo, tusogee karibu kidogo tuwaonyeshe Watanzania kwamba tuko na celebrate kibao, lakini bado tuna mengi ya kukuonyesha ambayo yanaendelea hapa kutoka Ocean Road Posta kwenye shughuli hii ambayo inaendelea hapa kwenye tukio zima ambalo Lamata na Lamata Village wameweza kuja kutoa vifaa mbalimbali vya wagonjwa ambao wamepatwa na matatizo ya saratani.
Oh, unaenda hapa na mzumo.
Kwa hiyo tukasema si mbaya na sisi tuweze kukuletea wewe mdau ambao uko nyumbani matukio haya ambayo yanaendelea hapa. Kajala anapiga story kidogo, lakini tukitoka hapa Harmonize bado yuko kwenye gari, amesema baada ya dakika moja atashuka tena. Sasa unaweza ukawishi kwamba nini ambacho Harmonize anataka kuja kukifanya kwa Kajala? Hebu niambie ndugu yangu Bwana Patrick, baada ya Harmonize kushuka pale unahisi labda anaweza akaja kumsalimia?
Nafikiri Harmonize kitu ambacho kilichomfanya amefika leo ni kwa ajili ya kushow love kupitia kwa Lamata ambaye akiwa ni familia pia, ambayo ilikuwa ni familia yake kipindi ambacho pia alipokuwa na Kajala. Kama unavyojua Kajala na Lamata ama Lamata Village ni familia. Kwa hiyo amekuja kushow love katika siku hii ya leo, na sijui kitatokea nini hapa na sijui surprise gani ambayo Harmonize anaenda kuitoa katika siku ya leo, ambapo ikiwa ni siku ya watu ambao wanaougua kansa kwa ajili ya kusapoti na vitu vingine zaidi, lakini naamini kuna surprise kubwa ambayo Harmonize anaenda kuifanya katika siku hii ya leo, ambapo pia Kajala naye akiwa anashuhudia hapa. Sijui kuna nini leo.
La kuliweka sawa kidogo. Tumeona hili tukio limekuwa kidogo ni tukio kubwa tofauti na tulivyokuwa tunalifikiria. Leo Lamata ameweza. Kuna tamthilia ngapi ambazo unazijua au kuna watu wangapi ambao wameanzisha tamthilia zao na zinafanya vizuri ukiachana na hii Jua Kali, na wanatakiwa waige nini kwenye ile ambalo Lamata amelifanya?
Kikubwa nafikiri wanatakiwa wawe mfano mkubwa kwa maana tamthilia nyingi ama magrupu mengi ya tamthilia yamekuwa kidogo kipindi cha nyuma alikuwa yapo nyuma nyuma sana kwa ajili ya kujitoa kwenye jamii na kusapoti na kuweza kutoa huduma mbalimbali, lakini kupitia kwa Jua Kali imekuwa pia ni mfano mzuri wa kuigwa kwa vikundi vingine pia kuweza kujumuika na jamii, especially katika kutoa huduma ama kutoa ama kuchangia chochote ambacho chenye umuhimu pia kwa sehemu husika.
Yes, jamani, tulioko kule kwenye viti kama kawaida, tunarudi hapa, tunakwenda kumalizia project yetu ambayo tumeianzisha, si ndio?
Kwa hiyo ni hongera sana kwa Lamata Village.
Yes, director Lamata anawaita hapa.
Sawa bwana, kama dakika chache hivi Harmonize anashuka kwenye gari baada ya kuzungumza na Harmonize anashuka kwenye gari, lakini kikubwa kama tunavyoona Mama Paula, Kajala, Masanja Huyu hapa ambaye anapiga story kidogo na dada yetu wa faida Hilda, lakini haya yote yanaonyesha kwamba love imekuwa kubwa sana kwa waigizaji wote wa Jua Kali, lakini pia kubwa zaidi ambalo mimi nataka nikwambie siku ya leo, watu hawatazami jua, watu wanatazama
Team Jua Kali tupo, Jua Kali tupo, Jua Kali. Ehe, tukutane katikati. Joel Lwaga huyu hapa, mwamba kabisa.
Hebu tumfuate bwana.
kilichokuwa Ya tusogee karibu, tunaweza tukapata naye mawili matatu.
Hebu nenda, mimi nina kuzuri.
Tunaweza tukapata mawili machache kutoka kwa Kajala Masanja, kwa sababu tunaamini, kwa sababu tukio la leo ni sogea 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 kameramani wangu, ili tuweze kupata mawili matatu kutoka kwa Kajala. Mambo vipi dada? Mzima? Ameshindwa kuzungumza kwa sababu huenda kwa tukio ambalo limeendelea hapa muda mchache kwa Harmonize, na nilitaka kupiga naye story lakini amesema kwamba hayuko sawa. Sitakuletea kile ambacho kinaendelea, lakini kama tunavyoona bado akiendelea kupiga photoshoot hapa, anapiga picha na watu mbalimbali, lakini nikasema si mbaya.
Labda pengine unahisi kwa sababu gani amekataa kufanya mahojiano kwa wewe unavyoona?
Nadhani ile hali ya Harmonize kufika hapa bila kumsalimia hakutegemea, imemsurprise sana leo.
Hakutegemea. Imekuwa kama ni surprise. Kwa hiyo amekuwa kama yani ameduaa hivi.
Yes, na nadhani kama ulimuona pale mwanzo alikuwa amesimama na muangalia tu. Hebu nimfuate kwa mara ya pili, ngoja nimfuate kwa mara ya pili tena niweze kuomba, kwa sababu unajua kazi yetu ni ngumu sana. Kwa hiyo namfuata kwa awamu ya pili tena nione.